Hii hali ni endelevu, ina muda mrefu, miaka tu, lakini mwenyekiti ambaye ni kiongozi wetu anaiangalia kama kituo cha polisi, hana la kutusaidia hata siku moja, anatuangalia tu diwani. Jamani, yani wanatuangalia tu, sijui wanataka iweje, au tufe na maji au tuangukiwe na manyumba, hatuwezi tukaelewa. Sasa Musa, tunaomba tusaidie kwa hili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mwisho tutafia mwa hizi nyumba kwa hii hali. Wanapita tu wanatuangalia, wanatupimia tu. Sasa wanataka tufanyeje? Wengine wanasema hameni. Sasa watatupa hela ya kutuhamisha ili tuende tukanunue viwanja vingine? Jibu hapana. Sasa
Hali ndio kama hii ambayo unaiona, maji yamezagaa kila sehemu, watu ni mafuriko, hali haieleweki. Mvua imenyesha muda mrefu zaidi ya masaa mawili matatu, kwa mpaka dakika hii hatujaona uongozi wote ambao ni wa mtaa wala mtendaji wa kijiji. Hali ndio kama hii ambayo unaiona, maji mengi sana. Ndio hili swala limeshakuwa kero, ni kila siku, kila miaka mvua zinanyesha, lakini hakuna utaratibu ambao wanachukua kwamba tufanyeje ili tuweze kujikwamua na hali kama hii hapa. Ndio. Sisi wito wangu tungeomba tu viongozi wafike waangalie hii hali, tukae kama wananchi tuweze kujadiliana, tuangalie tutapiga mfereji wapi tuweze kurekebisha tatizo kama hili hapa ambalo linajitokeza mara kwa mara hapa. Ndio.
Yani kwa kweli ni mtihani. Ukiangalia mazingira hapa, yaani muda wote tunaweza tukakumbana na magonjwa ya mlipuko kwa sababu ni mvua ya siku moja tu, lakini ukiangalia hali ilivyo inatisha. Kila mwaka mvua inaponyesha kwa wingi huwa hii hali inatokea.
Sawa sawa.
Uongozi haujafikia hatua ya kututembelea na ukatuuliza hali ya hewa ilivyo na tukajua tunafanyaje, kwa sababu ukiangalia haya mazingira ni kama vile kuna bonde bonde kutoka hapa mpaka kule. Serikali haijatoa maamuzi juu ya hilo.
Serikali imehusika. Hajatoa maamuzi.
Na kwa mazingira yalivyo hapa itakuwa ni ngumu na hatujui tunafanyaje ili pawe na usalama kupitia mazingira ambayo yametufikia mpaka saa hizi. Viongozi kwanza ni wazembe, hawana asili ya kuangalia mazingira ya wananchi tulivyoishi. Kwa hiyo kwa haraka haraka kiongozi kama kiongozi kutufikia ni ngumu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo miongoni mwa namna gani tunafanya, kwa sababu na changamoto ya uchaguzi hii natakiwa tuliangalie ili tujue viongozi wanarufaa kwenye uchaguzi.
Sawa sawa.
Napenda kuizungumzia serikali ije tupe msaada wa haya maji. Karibia hii ni miaka miwili mitatu. Ilikuwa hali ni hii hii.
Miaka yote.
Tulikosa tu msaada.
Sio.
Viongozi wetu wa KAZURAMIMBA hawajashughulikia haya masuala ya mitaani kuangalia maji na matatizo.
Ndio ndio.
Ndio. Yaani kwa hali nilikuwa napendelea viongozi wa KAZURAMIMBA watembelee kila mtaa, waangalie maji yanavyotuasili, maradhi, magonjwa kwa watoto. Mimi napenda kwa kweli aenda naangalia, aweke agizo kwa wanamitaa na vijiji vinavyotegemewa kama KAZURAMIMBA, hakuna wanayoyaangalia.
Imeanza anzaje?
Mvua si imeanza asubuhi tu saa 2 naona ndo imeanza, ila imenyesha kwa muda tu, tena ilikuwa taratibu, maji yakawa yanaongezeka.
Ndio.
Sasa hapo kuna shimo huku, ile shimo limejaa ndo likawa limemwaga maji.
Ndio. Ah, okay.
Maji yakawa yameingia ndani. Hili huwa linatokea mara moja kwa mwaka,
Manake kila
mvua kama hii, kila msimu mara moja kwa mwaka tu. Viongozi labda waunde miundombinu ya kutengeneza barabara, kwa sababu barabara yenyewe hii hapa ya kutoka pale kwenye ile nembo ya shule kuteremka huku chini haina mfereji wowote.
zunguka hili swala wanaliona. Unapenda kuambia nini?
Wanaliona ila hawajawahi kuhamasisha kwamba watu wachimbe mitaro au wao wenyewe serikali wachimbe hizi barabara zitengenezwe kuonyesha maji yawe yanapita.
Sawa sawa.
Changamoto za KAZURAMIMBA kama mnavyoona, barabara mitaa yetu ndo kama hivyo, mitaa haieleweki, madimbwi, mvua ikinyesha tunapata shida kama hivyo. Na diwani wetu ili hajaliona, sisi tunaona hili ni changamoto kubwa kwa upande wa wanakazuramimba. Mpaka saizi hakuna kinachoendelea, madiwani wapo tu wanakula.
Sisi wananchi ndo tunapata adha hizi, kama mnavyoona mitaa ilivyo michafu. Yaani kiujumla ni shida tupu. Kama mnavyoona nimekunja nguo pa kutafuta pa kupita. Kila unapokanyaga ni maji tupu. Yaani barabara hazieleweki kiujumla mitaa.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Pole sana.
Shapoa.
Kwa kweli kwa ujumla kwa KAZURAMIMBA mimi naona hata uongozi yani hawalioni. Yaani wamekaa tu, hususan kama diwani toka tunamchagua labda kama ameishi KAZURAMIMBA, nafikiri katika miaka ya muhula wake haizidi kama miezi 6 anaonekana KAZURAMIMBA. Ila zake anakula gutai huko mjini. Kwa wananchi tuseme ni kama hatuna uongozi yani. Tunajilea sisi wenyewe kama tulivyo. Ninachowashauri wana KAZURAMIMBA kwa kweli katika kuchagua viongozi tunatakiwa kuwa makini, kwa sababu kuna watu wengine tunawachagua yani ili mradi tu tumechagua, lakini sio kwa manufaa ya wananchi, kwa manufaa yao. Na ndio maana katika mazingira unavyoyaona kutokana na tatizo lililotokea la maafa upande wa kina Kamchape, diwani hakufanya chochote kile, hakuonekana mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea ni kitu gani. Unaona? Kwa hiyo tunaomba kushauri wananchi, tunajiendesha ni kama watoto yatima, hatuna baba wala mama. Kwa hiyo tunaomba ngazi za juu watusaidie, walione wasilifumbie macho. Sawa. Na kuna watu walikuwa wamefungwa, wengine wamepigwa pigwa huko, wametoka yani mpaka sasa hivi wana hata yani ile nguvu ya kufanya kazi kwa ajili ya kujenga jamii.
Hii ni changamoto nzito kwa sababu maji imenyesha, inaona kama saa moja na kidogo, lakini madhara yake yalikuwa ni makubwa mno, kwa sababu wananchi mpaka ndani vyombo vilikuwa vinaelea juu ya maji. Hata hivi kidogo nusura kwa kidogo maji kwa muda, sasa hivi yamekuwa kama yamepungua kidogo, lakini changamoto ilikuwa ni kubwa, hasa kama tatizo kama watoto wadogo hawa, wazazi wanapokuwa hawapo, basi inakuta changamoto kama hizi, basi ni ajali.
Sawa sawa.
Sijaona hatua zozote kwa sababu sio kwamba ndo mwanzo. Hii iliwahi kutokeaga, lakini sio hapa kutokea tatizo lolote lile, wa viongozi labda kufuatilia hamna mpaka hivi sasa. Maana pangekuwa na viongozi wamefuatilia, maana tayari pangekuwa na mfumo fulani ambao washauandaa kama viongozi kwamba tayari ya maji tuyapeleke wapi, yaelekee wapi. Lakini mpaka dakika hii hamna cha nini, wala hata kiongozi hata mmoja kwamba nikaangalia wananchi wangu kwamba wanaathirika namna gani, haipo. Kama viongozi wanapokuwa wasipende, wanapopewa dhamana, ile dhamana waifanyie kazi, kwa sababu mtaji wao ni wananchi. Sasa kama mtaji wao ni wananchi, wanapokuwa tofauti na matakwa ya wananchi walivyo au kuwafuatilia wananchi walivyo kwamba wanaathirika namna gani, mwisho wa siku wanakuja kufuata yale yametokea mafuriko au maafa yametokea, ndio wanaona kuja, hamna msaada.
Sawa sawa.
Cha kwanza ni kukinga, sio kupona, kuponya.
Ndio.
Cha kwanza ukinge ndio nusura zaidi.
Sawa sawa.
Sasa viongozi kama viongozi wanatakiwa wawe kipaumbele kufuatilia wananchi wao wanaishi namna gani, ndio cha msingi kikubwa.
Hali kwa kweli, baada ya kuwa tuko ndani tumetulia ndani, tunaona mvua inanyesha, tuko ndani tunajua baba mvua ni ndogo, lakini kimda mfupi tukaona mvua maji ameingia ndani. Yaani kila mwaka hii hali inatokeza, mtu anashangaa ni nini. Viongozi huko tunawaambiaga lakini hawafanyi kazi. Viongozi na hii hali wanaijua, lakini tukifuatilia kuwaambia kwamba waje watuangalie mazingira hawaji. Inatakiwa wao kwa sababu wao ndio tumewachagua, inabidi waje watuangalie matatizo yetu sisi wananchi, kwamba tunapata tatizo, hata mtu usiku amelala, mvua zinanyesha usiku, tunashangaa nyumba inafanya inatuangukia, tunapata shida na watoto. Kwa hiyo wao kwa ule waje watuangalie matatizo yetu ambayo tunaona ndani ya hali tulionayo ya maji.
Hapo unapokiona mbele yangu ni choo. Choo hiki hapa kimejaa maji. Watu wa afya, nafikiri hili swala linawahusu sana. Mimi kazi yangu ni kukusogezea tu habari kwamba nikufahamishe kipi kinachoendelea. Choo kinatumika na wananchi na kimejaa maji. Najua moja kwa moja kwamba ni hatari kwa afya yao. Kuhusu elimu na vitu vingine, nadhani hilo swala sasa mmelifahamu kuanzia sasa hivi. Lakini pale mbele yangu pale kuna kisima pia ambacho kina maji, kimejaa maji pia, kimechanganyana na maji, na kisima hicho hicho ndicho ambacho wananchi wanakitumia kwa ajili ya maji ya kunywa. Kwa hiyo swala hili linahusu sana watu wa afya ambao wapo katika eneo hili na wilaya hii ya Uvinza ndani ya kijiji cha KAZURAMIMBA. Mtazamaji wa Mussa Chessa Online TV, nafikiri umeona mengi na umeona hali halisi jinsi ilivyo katika kata hii ya KAZURAMIMBA ndani ya wilaya ya Uvinza.
Kikweli maji ni mengi na kama unavyoona wananchi mbalimbali wamekuwa wakihangaika hapa na pale ili kuweza kujinusuru na hali halisi jinsi inavyotokea. Kwa ujumla mimi na crew yangu nzima nikiwa na kameramani wangu kama unavyotuona hapa, tuko katikati ya maji hapa ambapo tunapata shida. Anaitwa Esbavo, ni kameramani ndani ya kampuni ya Mussa Chessa Online TV. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekusogezea hayo. Kwa hiyo nikiripoti kutoka katika eneo hili la KAZURAMIMBA ambalo limepatwa na majanga ya mafuriko ndani ya wilaya ya Uvinza. Naitwa Yuda Kazi, Mussa Chessa Online TV.